Wakati tunaelekea kushuhudia dabi ya Kariakoo itakayochezwa huko Amani Stadium Zanzibar. Tunaye Makonde hapa atakwenda kutueleza kwa upande wake anaitazama vipi mechi hii na matarajio ya wanajangwani.
Kwa kweli dabi ya kesho siku ya Jumatano tarehe 12 itakuwa dabi nyepesi, kwa sababu kutegemeana na usajili ambao umefanywa na Dar es Salaam Yanga Afrika, ni usajili ambao umetumia vigezo. Sasa ninavyoiangalia klabu kama ya Simba, hawana yule forward ambao kupush mipira na kupeleka mbele, hawana kiungo kizuri, kwa sababu walikuwa wanamtegemea Selemani Mwalimu ambaye walimtangaza kwenye video, wanasema huyu tutamtangaza siku ya Jumatano na atakuja kucheza mechi. Lakini taarifa ambazo ninazo sasa hivi, Selemani Mwalimu amesajili klabu ya Yanga. Kwa maana hiyo Simba hatakuwa na forward ya kubadilisha. Sasa 99% Simba kuna uwezekano wa kufungwa hata goli 5 zikarudi au zikaongezeka zaidi ya hapo, kwa sababu tukiangalia kikosi cha Yanga kule mbele kumechafuka sana.
Lakini wao wanajitapa kwamba kuondoka kwa Selemani Mwalimu si tatizo kwao, walishajipanga mapema kabisa.
Unajua, unapokuwa maskini jambo lolote zuri wewe unalikataa, kwa sababu ukiangalia klabu ya Simba hakuna forward mkali kama Selemani Mwalimu, na hili tatizo lote lilosababisha ni Mo, kwa sababu wanachama walimuuliza Mo, bwana, wachezaji tuliowahitaji wako wapi? Yeye akasema pesa ipo benki.
Ndio.
Naona akawaambia wanachama wa Simba pesa ipo benki.
Ndio.
Na hawa wanachama wa Simba mimi nasema hawajitambui, kwa sababu nilishatoa ushauri tenge mwanzo, ilikuwa mwezi wa 5 na 2026, nikasema huyu Mo pale aondolewe, timu abaki na Manara.
Ndio.
Tunaelewa Manara hana pesa, hilo mimi nalielewa, Manara hana pesa kuendesha klabu ya Simba, lakini ile vibe ambayo anaifanya Manara, timu ya Simba ingekuwa na hali nzuri, kwa sababu mpaka sasa hivi Simba hatakuwa na uwezo wa kuifunga Yanga kwa jinsi ninavyoona, atafungwa mara nyingi, na ili kombe la Tanzania bara NBC Premier League Yanga atachukua zaidi ya mara 25 kwa ile Simba ambayo ninavyoiona.
Tuziangaze sajili za Simba hasa katika upande wa mbele.
Simba kwa mwaka huu hajasajili, kwa sababu Simba mara nyingi anapenda wachezaji wa mkopo. Kama Selemani Mwalimu alikuja kwa mkopo, hata huyu Libasi mwenyewe amekuja kwa mkopo. Wachezaji wengi pale ni wa mkopo. Wanapohitajika na timu zao, Simba inakuwa hawana watu.
Yanga ina saini mpya tumeziona, lakini macho ya mashabiki wa soka hasa wa klabu ya Yanga yanamtazama Peter Shalulile. Unahisi kesho anaweza akatimiza kiu ya mashabiki wa Yanga kama ambavyo ameionyesha ari yake katika mchezo uliopita dhidi yao na Les Aigles ya Congo?
Sio Peter Shalulile tu, sio Peter peke yake. Kwa klabu ya Simba, kwa usajili ambao wameufanya, ule ni usajili ambao ni mbovu. Hata kama nikicheza mimi, sasa mimi sasa hivi nina mazoezi, Simba naifunga. Sio Peter tu, hata mimi naifunga Simba. Tegemeana na usajili ambao umefanywa na klabu ya Simba. Ni usajili wa ovyo, ni usajili wa kidalali. Unajua klabu ya Simba ndo klabu ambayo yenye madalali wengi duniani.
Yanga imesajili vijana wadogo wadogo wengi sana. Watu wa Simba wanasema kwamba hawana ushawishi katika soka na nguvu zao ni ndogo sana ukilinganisha na wachezaji wao. Hawa wachezaji wadogo ambao ni toleo jipya, wewe unawazungumzia vipi?
Wale wachezaji ni wazuri na mpira wanacheza vijana. Ukifika umri wa miaka 30 akili imeshaanza kupotea na nguvu zimeshaanza kupotea. Sasa wale wachezaji ambao wameletwa na Yanga, ule usajili umetumia weledi mkubwa sana. Na inawezekana aliyosajili klabu ya Yanga amewahi kucheza mpira mwenyewe, kwa sababu unapompa mtu aliyecheza mpira kusajili, analeta wachezaji wazuri. Hivi leo Simba anapata tabu kwa sababu usajili wa Simba na wasiwasi anasajili magoli, sio usajili wa kitaalamu. Mara 10 angesajili Mangungu, ana uwezo mkubwa wa kusajili wachezaji wazuri kuliko yule magoli.
Unaitazama vipi nafasi ya kocha Manqoba Mngqithi kwa siku ya kesho, kwa sababu kupoteza juzi katika mechi ya kirafiki tayari ilikuwa ni hofu kwake, huenda kwamba ilionyesha taa nyekundu kwake. Sasa mechi ya kesho unamtazama vipi kocha huyo?
Ile mechi ambayo tumefungwa goli moja ile ilikuwa sherehe. Na siku zote sherehe kuna mambo mengi, watu wanakuwa wameshalewa pombe, tofauti na mechi ya kesho.
Goli moja. Kwa hiyo wachezaji wa Yanga walilewa pombe?
Wachezaji wa Yanga hawajalewa pombe, ila mashabiki tulikunywa tukaenda kwenye sherehe.
Walilewa wakasababisha mfungwa.
Ile ni sherehe, sisi hatujafungwa, tulikuwa kwenye sherehe. Ndio maana wanamuziki wengi kina Dudu Baya walikuja, wasanii wengi walikuja, ndio maana sherehe. Lakini kesho sio siku ya sherehe.
Nafasi ya kocha kwa kesho, unahisi kama atapoteza kesho ataendelea kuwa na green card katika klabu ya Young African?
Mechi ya kesho Yanga hawezi kupoteza, hata kocha ningekuwa mimi, kwa sababu nakwambia Yanga kesho anacheza na maiti. Kesho anacheza na maiti. Yaani hata tukishinda kesho tumepiga bomu mchwali. Kwa sababu huwezi kuifunga Simba ukashangilia. Simba ni timu dhaifu. Simba daraja lake ni dogo. Kweli leo usajili wa Simba unamtegemea namba 8 acheze huyu nani huyu Magoma, sio anaitwa mchezaji Kagoma, acheze Kagoma kweli? Unategemea yule Ibrahimu Doumbia aifunge Yanga? Hata kwa bahati mbaya kumgonga mpira kwenye ugoko likawa goli, haitawezekana. Sababu Simba ni daraja dogo, anacheza na daraja kubwa.
Wanachama pale mbele.
Chama ni mchezaji dhaifu, kwa sababu ukimwangalia Chama na mpira ambao anacheza Yanga tofauti. Chama anacheza mpira slow. Nilivyoiangalia muda mfupi Yanga anacheza mpira wa kasi, na mpira wa kasi Simba hawawezi. Yaani tutarajie tu mwaka huu yale maneno ya kusema JSM anaharibu ligi yataongezeka. Na mwaka huu wachambuzi watakula ugali kwa shida, ugali wa moto, tena moto kweli kweli. Kwa sababu Simba baada ya kusajili wachezaji wanasajili wachambuzi. Sasa mwaka huu wachambuzi watakula kwa tabu, yaani watapata ugali mgumu wa moto, kwa sababu Yanga mwaka huu ni Yanga ya hatari. Naamini mechi 15 tumeshatangaza ubingwa tayari. Sisi tunataka tuvunje rekodi ya Bayern Munich ya Ujerumani, tuchukue kombe mara 12 mfululizo. Na huo uwezo upo kwa sababu Yanga tayari imeshaota mizizi, tumeshatengeneza mazingira ya ubingwa na kila kitu. Sasa tunapozungumzia Simba mechi ya kesho, mimi sioni kama kuna mechi. Naona kama ni bonanza tu, kwa sababu tunacheza na timu dhaifu.
Nitegemea mpate timu gani ambayo huenda ingewapa changamoto katika ligi hii kwenye ngao ya hisani?
Ingekuwa inawezekana TFF, kwa sababu wao ndio wenye mamlaka ya mpira, tungecheza na Dodoma Jiji, wangetupa changamoto,
Kwa nini? Wakati kuna Azam FC, kuna Singida,
kwa sababu Azamu naye hawezi kutupa changamoto, kwa sababu hao wote Azamu, Simba tunawafunga goli 3 goli 4. Sasa huyu Dodoma Jiji sisi tumewahi kufunga na Dodoma Jiji kwa sababu Dodoma Jiji ni timu nzuri. Angalau kidogo tungecheza na Singida,
TRA.
wangetupa changamoto ya kimpira. Naona hata TRA hawana sifa kucheza na Yanga. Naona tungepewa Dodoma Jiji ili ngao ya jamii iwe ngao nzuri, lakini tumepewa timu dhaifu. Nashangaa Wallace Karia anashindwa kutumia cheo cha urais akabadilisha mifumo tukacheza na Dodoma Jiji ili mpira uwe mkubwa. Ameshindwa hilo kwa sababu yani katika dabi ambayo dhaifu ni dabi ya Jumatano, kwa sababu tunacheza na timu ambayo dhaifu. Tungecheza na Dodoma Jiji kwa sababu Dodoma Jiji wana uwezo mkubwa kuliko Simba.
Tunakwenda kukamilisha usajili wa dirisha kubwa. Unahisi kwamba kikosi cha Young African kimekamilika au bado kuna sajili zinahitajika katika kukijazia kikosi?
Mimi naongea kama mchezaji ambaye nimecheza mpira kwa kiwango kikubwa katika mkoa wa Mtwara.
Ndio.
Usajili viongozi wangeachia hapo, kwa sababu huu usajili ambao tumeufanya hiki ni kimbunga. Tusizidi ku overdose, yani tukazidi ku overdose tutaumiza watu wengine. Huu usajili unatosha, tusimuongeze mtu mwingine, kwa sababu tukimuongeza mtu mwingine dawa hii itakuwa kubwa. Hapa usajili wa Yanga huu umeshafungwa, kwa sababu huu tu usajili ambao tumemtangaza Selemani Mwalimu, leo Simba wanachomana visu huko Msimbazi huko, ngumi zinagongwa huko sababu Selemani Mwalimu. Sasa mimi naomba uongozi wa Yanga usajili usitishwe, kwa sababu hii ni hatari.
Na mtazamaji wa Raia Mwema TV, tulikuwa naye Konde Boy Makonde hapa maeneo ya Feri Kivukoni, muuzaji mkubwa kabisa wa viatu mbalimbali, bila kusahau anavyo viatu vya michezo. Tufike tumpe support.
Asante sana.